El Bugatti pamoja na Diamond Platnumz uso kwa uso ndani ya ndege, nikimaanisha hapa private jet. Bwana, ikiwa tunajua kwamba siku hii ya leo tarehe 19 Diamond Platnumz usiku ataenda kuperform katika jukwaa la Afro Nation pale nchini Marekani katika mji wa Detroit. So El Bugatti alishatangulia kule nchini Marekani na leo pia aliposti na kusema kwamba atakuwa katika usiku huu hapo akimshuhudia rafiki yake kipenzi Diamond Platnumz akifanya yake. So Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake ameposti bwana kipande cha video akiwa anapanda kwenye private jet, lakini akiwa anasalimiana pia na El Bugatti, ikiwa ni kwamba wote wanaenda kujumuika katika jambo hilo kubwa. Lakini si hivyo tu, kuna support nyingine kutoka kwa watu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Nimemuona pia pale Babu Tale Tale, au sio? Lakini pia RJ the DJ yupo ndani ya private jet pale akiwa anaenda kumsupport Diamond Platnumz katika usiku huu hapa. Lakini mtu mwingine ambaye pia nimemuona pale Mose Iyobo kwa ajili ya kudance na madensa wengine kibao sana wapo ndani ya mjengo mule. So leo ni siku ambayo tunatarajia Diamond Platnumz ataenda kutuwakilisha vizuri sana katika jukwaa hilo hapo. Na si hivyo tu, kikubwa kingine ni kwamba wasanii wengine ambao wataenda kuperform nao ni mmoja wa wasanii wakubwa sana kutoka Afrika. Mfano mzuri ni Burna Boy. Kama tunavyojua pia Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana pale nchini Nigeria, au sio? Sasa tunaenda kuona bwana combination hii hapa ya Diamond Platnumz pamoja na msanii kama Burna Boy wakienda kuperform kwenye jukwaa moja, au sio? Hiyo ni Afro Nation ambayo inafanyika pale nchini Marekani katika mji wa Detroit, au sio? Na kitu kingine pia nimepita kwenye upande wa comment pale kuangalia watu gani wamecomment, au sio? Na moja ya comment ambazo zinasomeka pale hapa wanamuita Mbosso ameandika sema wana ni wengi sana, wengine wangechezea Costa tu za huko, akiwa analeta utani kwamba kwenye private jet kwamba kama vipi wengine si wangepanda kitu kama Costa hivi kibongo bongo, si unajua hapo watu wakiwa wanasafiri Costa huwa zinatumika sana katika safari. Lakini mtu mwingine ambaye nimeona comment yake hapa ni I am Lava Lava, au sio? Ameandika gang ni gang, akanyosha mikono pale akamtag Diamond Platnumz, kisha akaandika mwendo ndio huo sasa. Ni kama vile anamtakia kila la heri katika kile ambacho anaenda kukifanya katika usiku wa leo. Lakini mwingine ambaye nimemuona hapo ni S2 Kizi na we talking line that way, au sio? Unyama ni mwingi sana. Lakini mwingine pia Juma Jux na amecomment pale akiweka emoji ya simba wawili kwamba bwana mambo ni moto, mambo ni oji. Kitu kingine ambacho tunakitarajia ni kwamba Manara TV tutakuwa tunarusha live matukio ambayo atakuwa yanaendelea katika event hiyo, kwa sababu bosi El Bugatti Haji Sunday Manara yupo pale, atatuwakilisha vyema kabisa. So mtegemee pia mazuri ndani ya Manara TV. So yote kwa yote bwana, tunamtakia kila laheri Diamond Platnumz katika show yake kubwa kabisa hii hapa. Najua Africa is watching. Watu wengi sana watakuwa wanafuatilia kwa undani kuhusiana na show vyenye ambavyo imeenda bwana. Si unajua bongo hapa watu wengine wanasema vile, watu wengine wanasema hivi, kwa ushindani ni mkubwa sana. So kitu ambacho kinafuata pia kama tuna kumbukumbu vizuri, baada ya show hiyo hapo akirudi sasa Tanzania tunaelekea kule Mtwara kwa ajili ya Wasafi Festival. Hiyo ni tarehe 2, na mmoja ya wasanii ambao wanatarajiwa pia kuperform katika show hiyo hapo ni huyo hapa Diamond Platnumz. So huko aliko pia tunamuombea uzima na afya tele kwa ajili ya kile ambacho Watanzania wanakisubiri katika namna ya utofauti sana. Lakini pia watu wengine ambao wametambulishwa tayari na tunajua wataenda kuperform katika jukwaa hilo hapo ni pamoja na Jux, au sio? Ukimwongelea mtu kama Whozu, ukimwongelea kama Mbosso, Zuchu, lakini pia Nenga, Mtumbadi akiwa anatamba sasa hivi na ngoma yake ya Maokoto. Bosi zingatia Maokoto bwana, mambo yawe katika namna ya utofauti sana, au sio? Sasa kitu ambacho pia tunakitarajia sana katika show hiyo hapo ni matukio ambayo pia yatamhusisha Diamond Platnumz pamoja na El Bugatti. Kama ambavyo tunajua wawili hawa hapa huwa hawana dogo. Ukimwongelea mtu kama El Bugatti ana vitu vyake, ni mtu fulani ambaye mara nyingi sana anapenda kuposti vitu, au sio bwana, akiwa na kulabata, akiwa na mambo yake hivi, akiwa anaendelea. Tarajia mengi sana pia kuhusiana na wawili hawa hapa, ikiwa inamaanisha Diamond Platnumz pamoja na El Bugatti katika usiku huu hapo wa Afro Nation. Lakini pia kuna wasanii wakubwa kutoka pale nchini Marekani, msanii kama rapa huyu hapo anamuita Latto, naye ataperform katika jukwaa la Afro Nation. Kama ambavyo tunajua bwana, Ni miongoni mwa wasanii ambaye anafanya vizuri sana pale Marekani, au sio bwana? Na kitu kingine pia ni kwamba ameshatoa remix na mtumbadi Davido kutoka Nigeria, ngoma inaitwa Unavailable, au sio bwana? Ni nafasi pia kwa mtu kama Diamond Platnumz kwenda kuchukua ujuzi pale na uwezo, ikiwezekana pia mambo ya collab. Lakini pia kama tunakumbukumbu vizuri, Diamond Platnumz alishatuambia kwamba ana collab za nje, so tutegemee pia wasanii kutoka Marekani. Umeona amepata nafasi hiyo hapo, ameenda kuangalia mazingira yakoje, unaenda kuperform, lakini pia unatafuta opportunity kwa ajili ya mambo yakae vizuri sana. Lakini kitu ambacho naamini huenda pia tukapata collab nyingine. Kama tunakumbukumbu alishafanya collab na wasanii wa Marekani kama Ne-Yo, ngoma inaitwa Mary, au sio? Inaitwa Marry Me, au sio? Lakini kitu kingine pia ambacho ni kizuri, alishafanya ngoma na Rick Ross. Huyu ni msanii pia kutoka Marekani, rapper, ngoma inaitwa Waka Waka. Au sio? Bonge moja la ngoma, vibe ni jingi sana humo ndani. Lakini hata ukiangalia video yake kuna watoto wanacheza nini, hype ni jingi sana, so mambo yanakuwa katika namna ya utofauti. Bwana, sijui utakuwa ni usiku wa namna gani hapa El Bugatti pale Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi sana. So kitu ambacho ni kingine nawakumbusha tu kwamba baada ya show hiyo hapo wataenda kupumzika katika mazingira ambayo ni ya utofauti, wakiwa na refresh mind, unajua zile wawili wamekutana, watatembea huko na kule kwa ajili ya kuangalia mazingira yatakuwa katika namna gani. Pale namuona RJ the DJ akikiwasha sana katika usiku huu hapa, au sio bwana? Kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanapekecha sana kuna mambo ya DJ, so tuamini kwamba akiwa anasimamia show pale katika kubadilisha ngoma na vitu vingine, akiwa Diamond Platnumz ana perform, basi atakuwa anazingatia kweli kweli. Na kitu ambacho nakukumbusha ni kwamba huenda kwa mara ya kwanza Achii ambao amemshirikisha Koffi Olomide kutoka Kongo akaiperform katika jukwaa la Afro Nation. Je, vipi itapokelewa? Je, kama unajua kwamba hapa kibongobongo ni kama surprise ambayo wameitoa, lakini mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo imevutia watu wengi sana, na ukipita kona kila chocho basi huwa kila mmoja anaipiga, au sio? Achi achi Chibu Dangote chi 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 Chidi Benz. Bana, mambo ni mengi sana. Mimi sio mwimbaji, Diamond Platnumz mwenyewe akiimba huwa kuna mambo yake huwa ambayo anaweka ni vionjo fulani hivi. Estikize we zombie haujui mimi ni Simba na Masimba Dangote. Bana, mimi ni Simba na Masimba Dangote pia kwa mara ya kwanza huenda ikawa anaenda kusikika pale nchini Marekani, au sio? Akiwa anawaimbisha watu kutoka Marekani pale. Mambo yanakuwa ni mengi sana, lakini pia vitu vinakuwa vya utofauti. So tuendelee bwana kumwombea Diamond Platnumz akafanye vizuri. Achii kwa mara ya kwanza inaenda kupigwa pale Marekani, watu wataipokeaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa YouTube mpaka sasa hivi ni trending namba 1 na ina viewers wengi sana, takriban milioni 2 na pointi nyingi, au sio? So huyo ndio Diamond Platnumz, kila la heri bro. Lakini kitu kizuri ni kwamba Tanzania nzima ipo hapa kwa ajili ya kukuombea huko uliko, uperform vizuri then urudi tuendelee na mambo mengine. Yes bwana, hii ni Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Ulikuwa nami hapa katika Jambo Bize hili hapa, au sio? Kama bado hujasubscribe Manara TV, fanya kama una subscribe, lakini pia kama hujaifollow pale Instagram, pita pale kama Manara TV underscore, lakini pia unaweza kupita kwenye page yangu kama Jan Jiz, alafu inakuwa kizazi sana.